And unemployment to poverty, inequality, among others. But within these challenges lies opportunities.
Gachagua pia alisisitiza haja ya vijana barani humu kutumia ubunifu unaoendelea na mahitaji yaliyopo ili kuvutia ufadhili zaidi kutoka kwa wadau mbalimbali.
I take this opportunity today to challenge you to unleash your inner innovator. Do not think outside the box. Tear and throw the box away.
Aidha, wito ulitolewa kufadhili vijana wabunifu ili waweze kuleta mabadiliko katika jamii na kuwapa matumaini vijana wenzao.
Remember that you represent Africa's hope. Africa has been waiting for you. Without you, we cannot make a program. You are really the hope.
It's about realizing your purpose. It's about linking your talent to transformation and service. You want work. You want an occupation that makes you a valued global citizen.
Wajumbe waliohudhuria kongamano hilo wanatarajiwa kuungana na Wakenya wa tabaka mbalimbali hapo kesho kwa maadhimisho ya Jamhuri Day katika bustani la Uhuru. Joseph Wahungu, Darubini.
Naam, kwingineko ni kwa serikali imeongeza kiasi cha fedha za hazina ya CDF ili kuhakikisha masomo yanaendelea bila kukatizwa. Hii ni baada ya Rais William Ruto kutia saini sheria ya mswada wa marekebisho ya sheria ya hazina ya CDF.
Wanafunzi wanatarajiwa kunufaika kutokana na kuongezewa kwa fedha zinazotengewa hazina ya CDF baada ya Rais William Ruto kutia saini kuwa sheria kwa hazina hiyo. Sheria hiyo inaongeza pesa zinazotengewa hazina hiyo kutoka asilimia 35 hadi asilimia 40.
I'm particularly very excited about NGCDF amendment. I think it gives us an opportunity to work with members of parliament in every constituency.
Pesa hizo pia zinatarajiwa kugharamia mipango ya kutoa lishe shuleni hasa katika maeneo kame. Sheria hiyo pia inaongeza pesa zinazotengewa juhudi za kukabiliana na mabadiliko ya hali ya anga kutoka asilimia 2 hadi asilimia 5.
We have to be deliberate in making sure that we engage a whole of society approach in making sure that we intervene in various spaces that will help us manage environmental degradation.
Sheria hiyo pia itahakikisha kwamba asilimia 3 ya fedha hizo inatengewa mradi wa kidijitali ili kuhakikisha vijana wanapata maarifa ili kuboresha uwezekano wao wa kupata ajira.
The ICT hubs that will come as a result of this intervention will give millions of young people across Kenya an opportunity in the digital space.
Rais pia alitia saini kuwa sheria mswada wa bahati nasibu. Hii inatoa fursa ya kubuniwa kwa bodi ya kitaifa ya bahati nasibu. Bodi hiyo itakuwa na jukumu la kusimamia na kudhibiti operesheni za bahati nasibu. Kimani Ichung'wah, ambaye aliwasilisha mswada huo bungeni, alisema nia bahati nasibu ni kufadhili maendeleo ya kijamii. Giverson Maina, Darubini.
Na mtazamaji, zimetimia 11 juu ya alama na taarifa yake Giverson Maina inatukamilisha awamu ya kwanza ya Darubini. Tunachukua pumziko fupi sana, tunarejea na taarifa zaidi, usiende mbali.
Na pembe tenda kamba tazi yamba tako.
Nilikuwa nafikiri wanatukana bwana.
Unaona vile audience unaigeuza kama chapati. Tafadhali brother, uko na ngoma za Yesu? Hauna za kanisani? Za wazazi, napenda maisha na shule.
Youths, let kuwa pamoja.
Let's kuwa pamoja kabisa.
In fact, sijui kama uliona research ilisemaga 80% ya wale watu waendaga job kila siku au intent kuiba kwa ofisi.
Hapa hatuko Karumaindo bwana. Hii ni Pan Africa Hotel.
Every Monday from 8 p.m. to 9 p.m. Catch the Chipukeezy Show.
Beberu hakutaka kutia sukuko mbele, hakutaka kufanya chochote, na kwa hivyo watu wakawa hawana nafasi.
Ijapokuwa watu wakisema kufundisha watoto watapata kazi wapi?
Our villages and towns are powered by electricity.
How has Kenya fared in the realization of her independence clarion call of eliminating ignorance, poverty and diseases? Kenya at 60, a special KBC coverage beginning Monday, the 4th of December to Jamhuri Day.
Naam, karibu tena mtazamaji, unaendelea kutazama Darubini ya Channel 1. Kumbuka unaweza kutupata mbashara vile vile kwenye tovuti yetu www.kbc.co.ke. Tukiendelea ni kwa gavana wa kaunti ya Trans Nzoia George Natembeya amemtetea Rais William Ruto kuhusiana na swala la gharama ya juu ya maisha, akitoa wito kwa viongozi kushirikiana na rais katika juhudi za kufufua uchumi. Natembeya ambaye alichaguliwa kupitia chama cha DAP-K ambacho ni chama tanzu cha muungano wa Azimio, anaonekana kuwa na maoni tofauti na viongozi wa mrengo huo, na sasa anasema viongozi wana jukumu la kushirikiana na rais katika kufufua uchumi wa nchi. Wakati huo huo, gavana wa kaunti ya Kiambu Kimani Wamatangi amewateua mawaziri wake wanane baada ya kukamilika kwa shughuli ya kupigwa msasa na bunge la kaunti hiyo ya Kiambu.
Wakazi wetu wa Narok, mmekuwa mnasikia mambo ya cost of living, hali ya maisha imekuwa ngumu, gharama ya maisha imekuwa ngumu. Lakini sisi kama viongozi kwa sasa tunataka tuweke vichwa pamoja. Sio wakati wa kublame, sio kazi ya rais peke yake. Sisi kama magavana pia tuko na nafasi kufanya kazi mashinani, tukisalisha vyakula, tuzalishe mahindi, tuzalishe maziwa, gharama ya vyakula inarudi chini. Haiwezi kuwa ni kazi ya rais peke yake na mambo ya blame game. Ile dialogue, ile kazi ambayo alifanya, yale mambo alikubaliana, tuanze kuyatekeleza.
Rafiki yangu na pia mwenzangu ndugu Natembeya, gavana wa Trans Nzoia. Unajua kitu mbaya, mimi nikikuita wewe gavana nashindwa kwa sababu unajua hao wanakujua kwa njia mingi. Kwanza wanasema county commissioner wa Narok amefika. Sasa nauliza county commissioner kwa wapi na sijaona Masinde. Ya pili wanasema regional commissioner wa Rift Valley amefika. Nikajaribu kuangalia sioni ya Hassan. Sasa nakuwa confused, nasema kwani anakaa wapi? Kumbe hao wanaoneshana ndio hiyo Natembeya. Kumbe wengi bado wanafikiri uko kwa Rift Valley. So kwa niaba ya hao watu yako, kwa sababu wanakupenda, wacha nichukue nafasi ya hii nikupongeze kwa ile kitu umeenda kushinda.
Here, integrity is non-negotiable. It's non-negotiable. So I will not entertain, I don't entertain at all deal makers here in this government. If you have the opportunity to be the one to call the shots in a transaction where millions and millions of shillings will be dispensed off to another party because either they give a service and you're the one entrusted to do that, then you must do it with integrity.
Na kando na ulingo wa siasa ni kwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta leo alikutana na balozi wa Uchina humo nchini Zhou Pingjian katika msururu wa mikutano na wajumbe humo nchini. Kenyatta alipongeza ushirikiano baina ya Kenya na Uchina ambao ulipiga jeki ajenda ya maendeleo wakati utawala wake. Haya yalijiri huku Kenya na Uchina zikiendelea kuadhimisha miaka 60 ya uhusiano baina yao. Kwa upande wake, Balozi Pingjian alikariri manufaa ya uhusiano kati ya Kenya na Uchina na jinsi uhusiano huo ulivyoimarisha ushirikiano wa kiuchumi, kisiasa na maendeleo. Aidha, Uhuru alimwelezea balozi huyo wa Uchina kuhusu jukumu lake la kuhakikisha amani na usalama barani Afrika, akisisitiza umuhimu wa amani katika maendeleo ya bara hili. Huu ni mkutano wa tatu baina ya Uhuru na wajumbe wa ngazi za juu na wanadiplomasia katika kipindi cha wiki moja baada ya kukutana na balozi wa Uingereza humo nchini Nellie Wigman na balozi wa Marekani humo nchini Meg Whitman.
Kando na hayo, mtazamaji, tuangazie taarifa nyingine ambapo Baraza la Kitaifa la kuwatunukia Wakenya waliotambulika kama mashujaa linataka serikali iharakishe mpango wa kubuni hazina ya kitaifa ya mashujaa. Baraza hilo limesema hazina hiyo itafanikisha juhudi za kuwaenzi mashujaa waliotuaga na jamaa zao. Wakati huo huo, baraza hilo limewatunuku Wakenya watatu walioongoza jamii kupinga utawala wa Uingereza na kutetea maslahi ya umma baada ya Kenya kujipatia uhuru.
Mkesha wa sherehe za sikukuu ya Jamhuri, Baraza la Kitaifa la Mashujaa limewatunuku marehemu Koitalel Arap Samoei, Kipchomber Arap Koilegen na aliyekuwa mwanasiasa James Osogo kutokana na mchango wao mkubwa wa kuongoza jamii kupinga utawala wa Uingereza bila uoga na kujitolea kutetea maslahi ya umma baada ya Kenya kupata uhuru. Akikabidhi nishani na vyeti kwa familia za mashujaa hao watatu, mwenyekiti wa baraza hilo Jimmy Angwenyi alisema kutambuliwa kwa mashujaa hao kunaimarisha dafina la historia wa taifa hili.
Koitalel played a very important part in initiating the freedom of Kenyans.
The first time the council was honoring people posthumously.
Mashujaa hao watatu waliteuliwa na kutunukiwa wakati wa sherehe za mwaka huu za sikukuu ya mashujaa zilizoandaliwa katika kaunti ya Kericho. Familia hizo zilipongeza serikali kwa kuwakumbuka mashujaa hao walioaga dunia.
For us, this is a great honor from the government of Kenya and the National Heroes Council to recognize our late father posthumously for the achievements or the deeds that he did for this country.
The Nandi will be able to recognize their leader is now recognized by the government as well as by the people of this country.
Wakati huo huo, baraza hilo limetoa wito kwa serikali kuhakikisha shughuli za kubuni hazina ya kitaifa ya mashujaa ambayo itasaidia familia za mashujaa walioaga.
The fund is running. Most of the things we want to achieve in terms of supporting the heroes whom we are identifying and honoring will be achieved.
Doreen Arange, Darubini.
Naam, sasa karibu kwenye safu ya biashara. Serikali za kaunti zinapasa kuelimisha wasagaji unga mahindi wadogo kuhusu mbinu za kurutubisha unga wa mahindi kwa ajili ya lishe bora. Kwa mujibu wa ripoti ya Global Alliance kuhusu lishe bora, wakazi wa maeneo ya mabanda ndio wameathirika zaidi kutokana na utapiamlo, ndiposa ipo haja ya kurutubisha vyakula. Taarifa kamili ni kwenye mseto wetu wa biashara.
Kiwango cha urutubishaji unga wa ngano kimefikia 80%, ilhali kile cha unga wa mahindi ni 40%, huku wasagaji mahindi wadogo wakikumbwa na changamoto ya kutimiza viwango vya kurutubisha unga wa mahindi. Serikali za kaunti zimetakiwa kuwa mstari wa mbele katika mpango huo wa kurutubisha vyakula vya kubuni sera ambazo zitawezesha wasagaji mahindi kuafiki viwango vinavyohitajika.
Strategies or cascading some of these frameworks in a way that can also give them opportunity to really attract resources and appropriate resources, including having more strategic work around it.
Wakati huo huo, Kenya imepiga hatua kubwa katika mpango wa kuzindua kituo cha kwanza cha utafiti kuhusu kawi ya nuklia katika jiji la kiteknolojia la Konza. Wycliffe Ogalo ambaye ni katibu msimamizi katika Wizara ya Kawi amesema kituo hicho sasa kiko chini ya ukaguzi wa shirika la kimataifa ya kawi ya nuklia.
Of the unwavering commitment by the government of Kenya to implement the research reactor program in accordance to the highest international standards. These standards will be upheld in all stages of development and operation of the project.
Na hatimaye, wasanii wabunifu wamehimizwa kutumia maarifa yao kuleta mabadiliko kupitia kampeni ya kuhamasisha jamii kuhusu mabadiliko ya hali ya anga. Huu ulikuwa ujumbe mkuu wakati wa makala ya 5 ya shindano la upigaji picha la Safal Eye, ambapo washiriki walitumia umahisi wao kunakili licha za kuvutia kuhusu jinsi jamii zinavyohimili athari za ukame barani Afrika.
Normally what you want to see is beauty, but not necessarily. If you think about photos, the most impactful photos for the world is not necessarily beautiful. They normally depict a problem, an issue, or a specific occasion.
Nduta Mukami, Darubini.
Naam, kando na taarifa yake Ndutani kwa halmashauri ya kitaifa ya uchukuzi na usalama barabarani inatafuta uungwaji mkono wa pendekezo lake la kuongeza ada ya utoaji huduma huku ikitaja ongezeko la gharama ya kufanya biashara. Akizungumza wakati wa mkutano wa washikadau jijini Nairobi, mwenyekiti wa bodi ya halmashauri hiyo Paul Abora alisema huduma zinazotolewa na halmashauri ya NTSA hazilingani na mapato yaliyotengwa, diposa inanuia kuongeza matozo yake kwa zaidi ya 100%.
Katika pendekezo la kurekebisha ada na gharama za huduma inazotoa, Halmashauri ya Kitaifa ya Uchukuzi na Usalama Barabarani NTSA inataka iruhusiwe kuongeza ada za utoaji leseni, uidhinishaji na ukaguzi.
Challenges have been growing, the number of roads, the number of stations for inspection purposes. We need to improve on our systems. We need to improve on capacity to manage the road traffic challenges, and that's why we need to increase our budget to be able to foot the necessary engagements as per our mandate.
NTSA inataka kuongeza ada ya kutoa leseni za magari ya abiria kwa 100% huku matatu inayobeba abiria 14 ikitarajiwa kulipa shilingi 6,400 kutoka shilingi 3,300 zinazotozwa kwa sasa. Ada ya usajili wa pikipiki pia itaongezeka kwa 100% kutoka shilingi 735 hadi shilingi 1470 kwa pikipiki zilizo na injini ya chini ya 250. Ada ya usajili wa magari kwa yaliyo na injini ya kati ya 1501 hadi 1700 itapanda kutoka shilingi 2800 hadi shilingi 5600 ikiwa pendekezo hilo litaidhinishwa. Pendekezo hilo pia linalenga kuongeza tozo za uhamishaji wa magari kwa uhamisho wa magari ya injini ya 2001 kutoka shilingi 3845 hadi shilingi 7690. Kubadilishwa kwa baadhi ya rangi za magari kutapanda kutoka shilingi 500 hadi shilingi 20,000 katika pendekezo hilo.
They can go out. People call them. We want to partner. We want to help. We want to reduce crashes. But they're not going to do it for free, right? They need money. So where do we get this money from?
Currently, our 2023-2024 budget stands at about 4.7 billion shillings, way below what we expected to do, because if you look at our statements of finance, most of the funds that don't come in, we are offering more than at a higher cost in terms of service than what we are able to collect from the services.
NTSA imesema pendekezo hilo litaiwezesha kuzindua mfumo jumuishi wa usimamizi wa usalama barabarani pamoja na mfumo jumuishi wa kitaifa wa usimamizi wa taarifa za uchukuzi na dashibodi miongoni mwa mengine.
Look at the proposals that, including yourselves, have provided today. Then based on, of course, we need to look at it as a board again. After they make the draft copy again to us, we look at it, we escalate it to the ministry. That's how things move. So we don't know yet until we get that report from the consultants.
Kadhalika, halmashauri hiyo imesema kwamba baada ya kupata maoni ya umma itaenda mapumzikoni ili kuchambua pendekezo la rasimu ya mwisho ya pendekezo hilo. Kasi Chanamasha, Darubini.
Ready when you're ready or not. Ready or not, the Grapevine team is here to ensure that you do get to be entertained.
Kuongea ni kama wakujua, ahadi zimejaa vinywa vyao. Bila bashakale, everybody, bila bashakale.
The market has come, so now I'm making music for that market.
I wanted my models also to feel good and walk like queens.
Kama ilivyo ada, kama ibada, taarifa za Darubini katu haziwezi kuwa kamilifu bila mikiki mikiki. Hivyo basi, hebu tuangazie. Mimi naitwa Timothy Kipnusu. Kamati ya kitaifa ya Olimpiki humo nchini NOC imesema kuwa imejiandaa vya kutosha na itawaandaa wachezaji wote vilivyo kabla ya michezo ya Olimpiki itakayoandaliwa jijini Paris, Ufaransa mwaka ujao. NOC imesema kuwa itapania kutuma kikosi thabiti kwenye michezo hiyo huku wakiwania nishani nyingi za dhahabu. Tazama.
Kulingana na katibu mkuu wa kamati ya kitaifa ya Olimpiki humu nchini Francis Mutuku, Kenya inalenga kuandikisha rekodi kwenye mashindano hayo ya Olimpiki kwa kutoa medali zaidi za dhahabu, fedha na za shaba.
I know everyone's dream, everyone's wish, everyone's aspiration is to participate in Olympics. However, when we are seated where we are, where there are very limited resources, then you have to dig a little bit more and find out who are the people who we can give resources. And therefore we gave two teams, women's team grants. That was the volleyball team and the women's 3x3 for grants.
Mutuku pia alidokeza kuwa mashirikisho yote yatakayoshiriki mashindano hayo yatafanya majaribio ya kitaifa kwa wakati ufaao ili kuweza kuchagua kikosi cha kitaifa kitakachoingia kambini na kuanza mazoezi.
We have a team of technical to look at the prospects of a team based on the rankings, based on the performance. And I believe that will continue assisting us in that area.
Maneno yake yaliungwa mkono na mwenyekiti wa kamati hiyo Paul Tergat, aliyetaja kuwa nia yao kuu ni kukuza mchezo humu nchini.
We have invested heavily in various sports administration and management trainings over the year as part of the endeavor to enhance governance practice within our federations.
Mashindano ya Olimpiki ya Paris yataandaliwa kati ya Julai 25 na Agosti 11 mwaka ujao. Daniel Mwendwa, Darubini Michezo.
Kwingineko ni kwamba timu ya Kenya ya wasichana wasiozidi umri wa miaka 15 iliandikisha ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Rwanda kwenye mashindano ya CAF ya kufuzu eneo la CECAFA baina ya shule iliyoanza leo katika uwanja wa Kasarani. Katika mechi nyingine, timu ya wavulana ya Kenya ilipoteza bao 1-0 dhidi ya Tanzania, huku Uganda ikiilaza Somalia mabao 3-0.
Faith Boke na Brenda Achieng walifungia Kenya na kuhakikishia ushindi huo wa mabao 2-0 dhidi ya Rwanda, huku bao la Tabitha Wambui likihakikishia Kenya ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Tanzania katika mechi yao ya pili.
Nusra Jafari akaupata Tabitha Wambui na kujaza kitu kambani kuwa Kenya goli 1.
Katika mechi nyingine, Uganda ilitoka sare tasa dhidi ya Tanzania, huku Rwanda na Burundi zikiandikisha matokeo sawa. Kwingineko, timu ya wavulana ya Kenya ilishindwa bao 1-0 na Tanzania, kisha wakaandikisha ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Somalia. Uganda iliilemea Somalia mabao 3-0, huku Rwanda ikitoka sare ya bao 1-1 dhidi ya Burundi. Mashindano hayo yanajumuisha timu sita: Kenya, Uganda, Somalia, Rwanda, Tanzania na Burundi.
Na kwenye habari nyingine ya tanzia, mtazamaji, aliyekuwa mtangazaji hodari wa michezo wa shirika la utangazaji humo nchini KBC Peter Kimeu ameaga dunia. Kulingana na familia yake, Kimeu aliaga dunia hapo jana usiku katika eneo la Matuu. Kimeu ambaye alikuwa amestaafu katika taaluma yake ya utangazaji atakumbukwa kwa uchambuzi wa soka wa riadha, vipindi kama vile Mwengo wa Spoti, Ulimwengu wa Michezo na Ukumbi wa Spoti. Kutoka kwenye chumba chetu cha habari na wanahabari wote tunasema pole kwa familia, jamaa, ndugu na marafiki wa mtangazaji huyo shupavu. Mimi ni Timothy Kipnusu, narusha usukani kwa mwenzangu Sarafina Robi akamilishe Darubini.
Naam, shukran sana Timo, kama alivyosema mtazamaji, vile vile pia mimi na pole ndugu jamaa na marafiki wa mwenzetu aliofariki. Mungu aweze kuilaza roho yake mahali pema penye wema. Na kwa wote waliofuatilia matangazo yetu hii leo, wakiwemo wengi pale kwenye mitandao ya kijamii, na waona Pius kutoka Moi, Suleiman Mwaranzuga na vile vile Faisal kutoka Moi, wote mnasema mlikuwa mkifuatilia hizi. Mtazamaji, kumbuka hapo kesho ni siku ya Jamhuri, na hapa katika chumba chetu cha habari cha KBC tutakuwa tunakuletea matangazo hayo mubashara kabisa kutoka kwenye uwanja wa Uhuru Gardens. Kwa hivyo hapo kesho tegea hapa hapa KBC. Mimi nimekuwa ni msomaji wako Sarafina Robi, mkalimani wa hii leo amekuwa ni Lucy Mwaura. Kuwa na usiku mwanana.
In a world filled with uncertainty, there is one thing we can always count on: the power of compassion and generosity. Every day, families in Kenya face unimaginable challenges and hardships. They struggle to put food on the table, provide shelter for their loved ones, and access basic health care.